Mbele yangu hapa na wageni na wageni wa kutosha na wageni mzito. Nipende niwakaribishe ndugu zangu, karibu sana katika studio za Big Bros na karibu sana katika wasaa huu wa kipindi cha Jamvini.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Wazima, lakini mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Fresh.
Naona timu ni kubwa hivi.
Ni game kubwa tupo na wanangu tena kila kitu kimekamilika.
Timu kubwa sana. Nile DJ Aza jamani. Karibu.
Asante
Unaitwa nani bro? Mbona kama J
sana. Kwa majina naitwa Darren, lakini social media natumia Pacha Jay Melody.
Pacha Jay Melody.
Yeah.
Oh, okay, sawa. Brazo?
Naitwa Guam Boy, ni musician. Yes.
Okay. Bro uko?
Yeah, go by Sonic TZ, Sonic TZ na muziki.
Okay. Mzama vyeni?
Naitwa Mudrik lakini natumia kama Pacha Mario Twin.
Mario Twin. Okay. Kwa hiyo wote mnafanya muziki.
Hapana, ni content creator.
Okay. Kwa hiyo kuna issue nyingine.
Yeah, apart from content creator, lakini pia mimi ni actor.
Okay. Unafanya movie.
Yeah, of course, nafanya movie na nipo kwenye game.
Muda.
Tangu baada ya kuanza kuwa pacha, of course madili yao ya kuitwa kwenye series na movies tofauti tofauti ndipo nilipofungukia. So kuanzia hapo sasa ikawa tena ni actor na ni content creator pia.
Okay, ila na muda gani hadi sasa?
Hapo sasa kama mwaka mmoja.
Okay, ndo na mwaka.
Yeah.
Game unaionaje?
Of course game kwa upande mwingine naweza nikasema ni ngumu, lakini pia naweza nikasema ni rahisi. Ngumu kwa sababu of course ukishaingia kwenye game la actor, wanapeana michongo ya kuigiza wale wana sanaa ambao wapo kwenye vikundi, ushaona. Licha ya vikundi basi kupata nafasi kwako ni inabidi wewe ujulikane zaidi, uwe na jina. Of course kwangu mimi nimepata hiyo fursa kwa sababu tu ya hii tatu ya kuwa na muonekano wa msanii kufanana naye, of course ilikuwa shavu sana kwangu. Sio madili mengine ambayo yanakuja kwangu ni kwa sababu tu sio kama mimi ni fulani, anakuja kwa sababu tu mimi ni pacha wa msanii fulani. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni njia ya kutobolea hiyo, naweza kusema hivyo.
Ni hiyo mfanano umekuja tu mfanano au kuna unasaba pia?
Hamna. Ni watu tu kama wanavyosema duniani ni viwili, ndio ndivyo ilivyokuwa kwangu. Yeah, of course.
Na game vipi?
Of course kwenye game la Twin, of course kwa kufanana naye pia naweza nikasema ni source ya mimi kujiingizia kipato, kwa sababu kuna baadhi ya shughuli zangu mimi of course nazihandle kwa sababu tu ya hichi ambacho nakifanya. Kuhusu kodi, mavazi na kula, zote natumia kwa sababu ya hichi ambacho nakifanya. So kwangu mimi imekuwa kama ni bahati na najivunia kuwa hivyo.
Lakini kabla ya watu wajaanza kukufananisha na msanii, ulikuwa hauna idea ya kufanya movie?
Sikuwa na hiyo idea kabisa.
Ulikuwa una idea ya nini wewe kama wewe?
Mimi nimehitimu mwaka huu. Nilikuwa nasoma tu, na baada ya kusoma nilikuwa nategemea maybe labda pengine hata niajiriwe. Kwa hiyo nimegraduate mwaka huu, lakini nimegraduate nikiwa kwenye sanaa na nikiwa kama pacha wa mtu fulani. So kwangu mimi sitegemei hata kuomba kazi, kwa sababu hichi ninachokifanya kinaniingizia kipato ambacho naweza nikasema hata nikaomba kazi itanilazimu mimi kuamka asubuhi na kutumikia kazi, of course, kwa sababu huku nitakuwa nashindwa sasa kubase na sanaa, na mimi tayari watu washanifahamu. So kwa hiyo kwangu mimi ni fursa kubwa kwangu zaidi ya kusema nikaombe ajira na kuhangaika. Yeah.
Na umehitimu wapi?
Nikiwa katika chuo cha uhasibu pale Mbagala.
Okay, Mbagala.
KIA.
Kwa hiyo ni hapa hapa Dar es Salaam.
Na kwa hiyo nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam na nategemea niishi Dar es Salaam pia.
Kwa hiyo ndio wale miongoni mwa watu ambao huwa mnawakaribisha wanaokuja Dar es Salaam wanakutana na heka heka za mjini.